Wapenzi wa Bunge, mambo vipi? Shukrani kwa kuendelea kuwa na sisi na kutoa sapoti. Kwa wiki hili tunafahamu habari kubwa imekuwa ni harusi ya dada yake Diamond Platnumz, lakini ndani ya hii harusi ya kwake dada ya Diamond Platnumz, Esma Platnumz, tukio ambalo pia limetengeneza headline na kusababisha story kuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya aliyekuwa mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda kutangaza rasmi kwamba mwishoni mwa mwezi huu Diamond Platnumz pia anakwenda kutoa mahari sehemu fulani hivi ambayo hawajataka kuitaja, lakini ni kitu ambacho kipo in mind na tayari kimekuwa kimepangwa. Kwa hiyo muda si mrefu Diamond Platnumz anauaga ukapela na kufunga ndoa rasmi, huku pia za chini ya kapeti ambazo sisi zimetufikia kwenye DM zetu zikidai kwamba exactly ni tarehe 21 mwezi huu wa Agasti ndo siku ambayo mahari ya kwake Diamond Platnumz itapelekwa nyumbani kwa mwanamke ambaye anatarajia kumuoa, huku watu wengi wakiwa na maswali, ni nani huyu mwenye bahati ya mtende ya kupata kuolewa na Diamond Platnumz? Of course tumeshaona ma-ex wa Diamond Platnumz ambavyo wamekuwa wakijishaua na kutafuta nafasi za kurudi kwenye maisha ya Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz ameonekana kuwa busy sana na kutokujali kuhusiana na vile vitu ambavyo vimeendelea kwa hivi sasa mitandaoni, na ametulia sana, hajataka kuweka wazi mahusiano yake, na ndio maana pia stori za kumhusu yeye kutoka na watu mbalimbali zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, huku kila mtu akiclaim labda Diamond Platnumz kwa sasa anatoka na huyu, mara yule, mara hivi, mara hivyo. Yani yote tafulani ni katika tu kufanya watu wamprovoke Diamond Platnumz, alafu mwisho wa siku aweze kumwanika wazi mpenzi wake ambaye anatarajia kumuoa. Lakini kitu hiki Diamond Platnumz hajataka kufanya kabisa, na inaonekana amechange for good, na inasemekana mwanamke ambaye anataka kumuoa kwa hivi sasa ni mwanamke ambaye amekuwa naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu tu, lakini mahusiano yao yamekuwa ni yale ya on and off, yani wanakuwa pamoja mara wanaachana, na wamekuwa kwa muda mrefu sana. Hata enzi za Zari the Boss Lady, mwanamke huyu amekuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, huku pia ikisemekana ni raia kutoka nchini Burundi, lakini anaishi nchini Dubai na ni mrembo mashallah, na anafahamika kwa jina moja tu la Sophie kwa sisi tulivyozinyaka, na bado tunafuatilia zaidi tuweze kumjua kiundani Sophie ni nani, anafanya nini na ishu yake kubwa hapa mjini ni nini. Lakini kitu ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa ndio mwanamke anayekwenda kuposwa na Diamond Platnumz muda si mrefu mwishoni mwa mwezi huu wa 8, yani tarehe 21, Diamond Platnumz anapeleka mahari nyumbani kwao Sophie, na hili limekuwa confirmed na mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda kwenye harusi ya kwake Esma Platnumz. Lakini tofauti na yeye mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda kuconfirm hii story, mwingine pia ambaye ametoa uthibitisho kuhusiana na hii story si mwingine bali Sallam SK, ambaye pia ni moja kati ya managers wa kwake Diamond Platnumz, na yeye kupitia moja ya interviews ambazo amezifanya ameweza pia kuweka wazi kwamba soon as possible Diamond Platnumz anaenda kufunga ndoa, anaenda kutoa mahari kwa mtu ambaye hawajataka kumweka wazi. So ni good news sana kwa watu ambao walikuwa wakipenda Diamond Platnumz aweze kuoa. Hii ni clip ambayo inamuonyesha Sallam SK akitoa maelezo kuhusiana na kile ambacho kinatarajia kutokea siku za hivi karibuni kumhusu Diamond Platnumz.
So people that should know that they should be waiting for
Any collabs on the album?
anything can happen. It's not an album actually, because we're working on an album. It was like an African album, and we have like an East African sound and everything. But I don't know what is in mind. But we have like three package right now. We don't know which one to pick, but it has to go down this month.
Got it. Is he in the studio every day?
So
Is he recording every day?
as I'm talking right now, he's in the studio right now.
Yeah.
Because he has a studio in his house, so he doesn't do anything. If yesterday was his sister's wedding, and we were there, so but today he was just calling me like we need to just finalize these things, and because he's getting married soon also. So yeah,
So what's I heard you're opening a members club, Capital Members Club.
yeah, Capital.
Haya, ndo hivyo, meneja wa kwake Diamond Platnumz Sallam SK ametoa confirmation kwamba Diamond Platnumz muda si mrefu anaoa tena, anaoa mwanamke ambaye amemchagua mwenyewe. Lakini pia bwana Paul Makonda ameshaweka wazi kwamba Diamond Platnumz anaoa muda si mrefu, na wao ndo wapeleka mahari sehemu ambayo Diamond Platnumz anakwenda kuoa. Maswali ya watu wengi yamekuwa ni nani, na sisi bila kuchelewa tumeamua kuwaletea mapema ili baadaye, baada ya kile kitakachokuja kutokea, mrudi hapa kutushukuru kwa kuwaletea habari hizi mapema kabisa before anyone else did it. So sisi tutakuwa one step ahead kila mara kuleta habari zote konki ambazo zinajiri nchini hapa Tanzania na maeneo mengine tofauti tofauti. Diamond Platnumz anauaga ukapela na mambo kwake anaenda kubadilika kabisa, na saizi mwanamke ambaye ameenda kuolewa na Diamond Platnumz kashakubali kabisa, na kilichobaki ni kukamilisha hizo process chache tu ambazo zimebaki ili kile kitu kiweze kwenda sawia. Lakini pia kwenye maelezo ambayo ameyatoa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda, yeye kwa upande wake ameweza kusema mwezi huu wa 8 wanaenda kutoa mahari tu na kutakuwa na sherehe ndogo kwa ajili ya hicho kitu, lakini ndoa rasmi ama tuseme sherehe kubwa ya ndoa itafanyika after uchaguzi wa mwaka huu wa 2020 kwa hapa Tanzania mwezi wa 10. So baada ya mwezi wa 10 uchaguzi kuisha, Diamond Platnumz anafunga ndoa na Sophie ambaye sisi tumemnyaka na tunaendelea kumfuatilia zaidi tuweze kujua, kwa sababu kwa maelezo ya watu wetu wa DM wanaeleza kwamba Sophie na Diamond Platnumz wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana, inaweza kukadiriwa hata zaidi ya miaka 8, 7 ama 10 hivi, lakini mahusiano yao yamekuwa ni yale ya kuwa leo tupo pamoja, kesho tunaachana. Na hata kipindi Zari anaishi na Diamond Platnumz, Sophie alikuwa kideti na Diamond Platnumz, so pia alikuwa kideti na watu wengine. So ni kawaida sana kwa Diamond Platnumz kuwa kwenye mahusiano ya aina hii, kwa sababu mara zote yamekuwa hivyo. Tumewahi kumuona amekuwa kwenye mahusiano na watu wengi kwa wakati mmoja. Hata hivyo, yeye mwenyewe Diamond Platnumz ameshawahi kuweka wazi kwamba hatarajii kuoa mke mmoja tu, yeye ni kijana wa Kiislamu na anaruhusiwa kuoa wake wanne, so lolote lile linawezekana kwa upande wake na hakishindikani kitu. Hata hivyo, hata watu wa karibu wa Diamond Platnumz wamewahi kuweka wazi kwamba Diamond Platnumz ataoa wake wanne, na imekuwa ni ndoto yake ya muda mrefu sana kuoa mke zaidi ya mmoja. Na hata hivyo tunaona ni kama design fulani hii ni system pia ya usafini, kwa sababu kwa hivi sasa tunaona hata wanawake usafini wanakubali kuolewa mke wa pili, wa tatu na ishu kama hizo. So kwao hamna tatizo kabisa, kikubwa ni mali na mambo kuwa mazuri tu. Lakini pia tunavyosikia Sophie pia mambo yako vizuri kimkwanja, so hatosumbua sana, na ndio maana pia hata Mama Dangote hajaweka kauzibe, kwa sababu hapendi kabisa pesa za kijana wake Diamond Platnumz zifujiwe na mtu yeyote yule. Ndio maana pia amekuwa akiweka kauzibe sana kwa wanawake ambao wanaonekana kutokujiweza kifedha, kwa sababu amekuwa akihisi hawa wanaweza kuharibu reputation ya kijana wake kwa kumchuna sana, na mara zote amekuwa akiprefer wanawake ambao wanajiweza kimkwanja. So Sophie pia inasemekana kipesa yuko vizuri na anaishi nchini Dubai, mambo ni safi kabisa, na Diamond Platnumz amekuwa naye muda mrefu tu. So kuna mengi sana ambayo yanaendelea chini ya kapeti, na sisi kama sisi tunaendelea kufuatilia zaidi. Tunachojiuliza tu itakuwaje kwa maex ambao walikuwa tayari wamejipa matumaini kwamba wanapata nafasi kwa Diamond Platnumz baada ya Diamond Platnumz kutangaza yupo single. Tuliona mikogo ya kwake Zari the Boss Lady baada ya Diamond Platnumz kutangaza yupo single. Amekuwa na matashtiti ya kutosha tu kwenye mitandao ya kijamii, sometimes akiwatumia watoto wake kama moja ya kuonyesha kwamba kwa hivi sasa yupo karibu sana na Diamond Platnumz, mara sometime kutuongopea kwamba kanunuliwa magari na Diamond Platnumz, sometimes pia kucheza na kufurahia kudensi nyimbo za Diamond Platnumz. So tunajiuliza tu baada ya Diamond Platnumz kuoa itakuwa vipi? Zari ataiweka wapi sura yake? Kwa sababu ndo mwanamke ambaye anaonesha kabisa, alionyesha zile dalili kwamba anatamani kwa nguvu zote kurudi kwenye maisha ya Diamond Platnumz. So pia Diamond Platnumz alionekana kutokuwa na shobo kabisa na Zari the Boss Lady. Obvious.
Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea chini ya kapeti, na sisi The Original East Media tunaendelea kufuatilia zaidi tuweze kuleta exclusive kuhusiana na kila kitu ambacho kitaenda kujiri siku za hapo mbeleni. Kikubwa ni kukusihi tu we mtizamaji, endelea kustiki na sisi kwa kuendelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update habari zozote mpya zitakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane next time. Mimi na sign out, kwa heri.